Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya kaimati nzuri sana na rahisi sana kutengeneza. Kama mnavyoona iko na kala nzuri na pia ina taste nzuri sana. Na pia nitaonyesha jinsi ya kutengeneza shira ya kaimati. Na kaimati zetu za leo ni za shira ndani kama mnavyoona. Ziko crunchy kwa nje na pia laini kwa ndani. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda usisahau kulike, kucomment na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Mwanzo tutaanza na kutengeneza shira. Kwenye sufuria yako utaweka vikombe viwili vya sukari, kikombe kimoja maji. Utachanganya vizuri kama hivyo unavyoona kwenye video kabla hujawasha moto. Kisha utaweka zafarani na utawasha moto wako, utawacha mpaka ianze kuchemka. Ikishaanza kuchemka utaweka ndimu nusu ama kijiko kimoja kidogo, kisha utawacha ichemke kwenye moto mdogo dakika kama 8 na shira yako itakuwa tayari. Kwenye bakuli utaweka unga wa ngano vikombe vitatu, hamira kijiko kimoja kikubwa, sukari vijiko viwili vikubwa na iliki nusu kijiko kidogo. Kisha utaweka na maji. Mwanzo nimeweka kikombe kimoja na ninaanza kuchanganya kwa kutumia hand blender yangu kama mnavyoona, na kisha nikaongeza tena nusu ya kikombe ya maji, nikaongeza tena nusu kikombe nyingine. Kwa hivyo jumla nimetumia vikombe viwili maji, na mimi ninatumia hand blender kuchanganya unga wangu. Na pia mwanzo time ya kuweka unga nilisahau kuweka custard powder na nimeweka sasa kama mnavyoona, lakini vizuri uweke wakati unapoweka unga wako. Utachanganya kwa kutumia hand blender yako kama hivi, kisha baada ya kila kitu kuchanganyika vizuri utaweka siagi kijiko kimoja kikubwa na utaendelea kuchanganya mpaka mchanganyiko wako uwe laini na uwe kama hivi nitakavyoonyesha. Kama mnavyoona unatakikana uwe hivi, haukatiki katiki ukifanya hivi kama mnavyoona. Na kama utachanganya na mkono wako basi utakuwa unapiga kama hivi mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Baada ya hapo utafunika na utawacha unga wako ufure uwe mara mbili yake. Na kama mnavyoona sasa iko tayari, imeshafura. Nitatoa hewa yote kama hivi mnavyoona. Kisha ninachukua piping bag kama mnavyoona na ninaweka mchanganyiko wangu ndani ya piping bag yangu. Baada ya hapo ninafunga piping bag yangu na kisha nitaikata kwa chini kama hivi mnavyoona kwenye video. Na nimeweka mafuta yangu kwenye moto. Hakikisha kuwa mafuta yako hayawi moto sana na moto wako uwe wa katikati, usiwe mkali sana. Na hapa niko na mafuta kama mnavyoona kwenye bakuli ndogo. Nitaweka vidole vangu kwenye mafuta kisha nitaanza kutengeneza kaimati zangu. Nitakuwa ninakata kwa kutumia mkono wangu. Nikiona kaimati inanata kwenye mkono nitatia tena vidole vangu kwenye mafuta na nitaendelea kukata hivi hivi mnavyoona kwenye video. Na hii ni njia rahisi sana ya kutengeneza kaimati kwa kutumia piping bag kama mnavyoona. Itakupa size same, kaimati zako zote zitakuwa na shape nzuri na pia size sawa kama mnavyoona kwenye video. Na sasa nimekoroga kuachilia mkono kama mnavyoona mpaka ikapata rangi moja. Kisha ninatoa kwenye mafuta na ninaweka kwenye shira yangu ambayo imeshakuwa baridi. Baada ya hapo nitachukua kijiko kingine na nitakoroga hivi. Kisha nitatoa kaimati zangu kwenye shira na nitaziweka kwenye sahani nyingine. Na kama mnavyoona, wakati ninapoweka kaimati zangu kwenye shira nimepunguza moto wangu Ili mafuta yasiwe moto sana. Na sasa nimerudi tena kuchoma kaima, ama kukaanga kaimati zilizobakia, na nimeongeza moto kidogo uwe wa katikati tena, na ninakoroga mara kwa mara kama mnavyoona, ili kaimati zote zipate rangi sawa pande zote. Kisha ninaweka kwenye shira, natoa kwenye mafuta hapo ninaweka kwenye shira. Kisha ikishanyonya shira kidogo, shira ikishaingia kwa ndani kama mnavyoona, natoa kwenye shira na ninaweka kwenye sahani nyingine. Na recipe yetu ya kaimati imeisha. Kama mnavyoona ni rahisi sana kutengeneza, na pia kama mnavyoona imepata rangi nzuri sana. Na sasa nitawasikiliza ilivyo crunchy kwa nje. Kama mlivyosikia iko very crunchy kwa nje na pia laini kwa ndani. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama mmependa usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.